Mstari wa 7 anasema na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mumekuwa washiriki wa zile faraja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma mstari wa 6 anasema hivi, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika dhiki unatakiwa uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Katika mateso unatakiwa ufanyeje? Uvumilie. Kwa maana Paulo alivumilia pamoja na nini? Na Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dhiki walioipitia yote walivumilia, baadaye wakamtumainia nani? Mungu. Nasi inatakiwa tumtumainie Mungu katika dhiki tunazopitia. Maana Biblia inatuambia duniani kunamo dhiki. Mtashinda kwa sababu na mimi nilifanyaje? Nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukimtumainia Mungu hakika tutafanyaje? Tutashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, usikate tamaa. Unayemtumainia si mwanadamu, bali ni Mungu anayesikia. Mungu anayeona unawaza nini. Hata kabla hujamuomba anaona unahitaji nini kwake. Kwa hiyo ukimtumainia naye atafanyaje? Atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautotikisika, wakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wapi? Mpaka milele. Kwa hiyo ukimtumainia Bwana hutotikisika mpaka milele. Hata majaribu yainuke ya aje, hutotikisika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tujipe moyo, Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen.
Mungu anatupenda. Mungu analipenda kanisa la Bonde la Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ujumbe umekuja, ujue kuna jambo. Ujue Mungu ana kitu anataka kufanyie katika maisha yako. Usiseme kwamba inawezekana ni fulani, kwa maana fulani ana majaribu mengi, hili ni la fulani. Ni la